Kama alimtoa kwenye mfumo mapema tu kwenye kikosi chake. Kwa hiyo hata haikushangaza vile ambavyo ameingia kwenye mfumo wa kuachwa. Mi mtu pekee ambaye nimesikitika kuona kwenye ile group wanaachwa ni Pinpin Musa Camara.
Kwa nini?
Yes, yani Pinpin Musa Camara kama hakuna shida nyingine zaidi ya maumivu yake, hupaswi kumwacha. Kwangu mimi, of course ligi inahitaji kuwa na goalkeeper mmoja wa kigeni. Lakini Pinpin amesha prove kwamba ni moja kati ya magolikipa bora sana ambao wapo. Kama Simba wamekosa golikipa wa daraja la Pinpin Camara, kulikuwa hakuna haja kubaki na Kassali. Unajua, of course tunafahamu timu kubwa au timu ambayo ina malengo makubwa lazima iwe na consistency ya maeneo yake ya kucheza. Kwa mfano goalkeeping area ni eneo ambalo unapaswa kulitengenezea heshima ili kumtengenezea confidence mlinda mlango siku zote. Lakini Pinpin Camara bado analalamikiwa sana na watu ambao hata technical ability hawaifahamu, si ndio? Lakini kiuhalisia ukiwatazama wana hoja wanaomzungumzia Pinpin Camara kwa Jibrila Kassali. Of course kuna muda anaonyesha performance yake kama mlinda mlango, lakini kwa madaraja ambayo magolikipa wamewatengeneza ya Simba Sports Club still bado ni changamoto. Unajua, mbali na save zake alizozifanya, lakini huyu Camara bado sio golikipa ambaye anakuwa comfortable kuchezea miguu yake bado. Na malengo ya Simba Sports Club ni kimataifa zaidi na kurejesha vikombe vyao vya hadhi ambavyo vimepotezwa kwa misimu minne ambao wameanza kuvikusanya hivi karibuni. Unahitaji upate golikipa ambaye anaweza kufanya timu ikacheza na watu 11 uwanjani. Sio golikipa ambaye anasubiri saves kona peke yake. Haiwezi kuwa hivyo. Ndio maana nikasema juzi nilivyozungumza nikasema Pinpin Camara kama atakosekana kwa Simba Sports msimu huu, basi Simba anapaswa kutafuta golikipa mwingine bora zaidi ya Pinpin au sawa na Pinpin Camara.
Ndio.
Lakini kwa daraja la Jibrila Kassali mimi bado napata mashaka kwa Simba Sports kwa msimu unaokuja.
Unafikiri pengine Pinpin Camara bado angeendelea kubaki Simba Sports na amekaa na majeruhi kwa muda mrefu, angerejea na ubora ule ambao alikuwa nao?
Simba amewahi kumvumilia Aishi Manula. Na sio kwamba alikuwa goalkeeper mbaya, na alikaa muda mrefu sana ikitajwa na uguza nyonga, si ndio?
Yes.
Na baada ya hapo tumemwona Azam amemrejesha nyumbani kwao. Anadaka adaki
Mara moja moja.
Lakini anafanya nini?
Anadaka.
Manake pale kwa sababu kuna mpishano wa nafasi. Vipi Aishi Manula angebaki pale Simba? Yakubu anaumwa, Pinpin hayupo.
Yes.
Kassali angeitwa? Singeitwa.
Asingeitwa.
Ila kwa sababu tu tunatamani kuona golikipa ni wa kigeni, tunaona kwamba ni bora. Lakini kwa mimi, mawazo yangu mimi,
Ndio,
ambayo pengine nitakuwa ni ya kijinga, Kassali hawezi kuwasaidia Simba kwa msimu unaokuja.
Kassali hawezi kuwasaidia Simba.
Hawezi kuwasaidia Simba kwa msimu.
Pengine ana usajili mwingine tayari wa golikipa.
Ndio maana nasema kama Simba Sports wanahitaji kufanya vizuri, basi eneo hilo la Kassali wanapaswa kuliboresha. Na sasa hivi kanuni magolikipa sio wawili wa kigeni, Esther Joe. Kwa kama unataka kusajili basi usajili golikipa mwingine ambaye anaweza kuwa bora. Mimi nafikiri iko hivyo kwa sababu unaboresha idara mbalimbali za timu yako, lakini unaisahau goalkeeping area. Kumbuka wakati huo una Hussein Abeli ambaye hawezi kuvaa viatu vya Jibrila Kassali bado. Bado hujajua Yakubu atarejea lini. Lakini Simba Sports inabidi bali itafute golikipa mwingine wa mzao wa ndani. Yaani ni eneo ambalo lina changamoto kubwa sana kwa Simba Sports. Unajua watu wamewini kikombe ndio wanafurahia. Lakini kwangu mimi nikitazama ile Simba Sports kwa kuichungulia vizuri kwa jicho langu, Simba Sports wana shida kwenye eneo la goalkeeping.
Ndio. Pekee.
Kassali sio peke yake. Nielewe Esther, pale sio peke yake, nimegusa eneo nyeti la goalkeeping. Yaani kuna muda timu inabidi icheze na wachezaji 11 uwanjani. Lakini Simba ikiwa na Kassali haichezi 11, anacheza wachezaji 10 peke yake. Ukikutana na Young Africa ambayo ina golikipa Djigui Diarra, automatic wanacheza watu 11. Nakupa mfano. Kama umetazama mechi ya juzi ya Argentina na England, Nusu finali.
England, yes.
Kama angalie Unai
Mli?
Ni nani yule? Ilikuwa ni mechi gani ile? No, Ufaransa na Spain.
Na Spain.
Kama angalie goalkeeper Unai Simon alivyokuwa anafanya.
Ile ndo maana ya kucheza watu 11 uwanjani, sio watu 10, kwa sababu Unai katokea zaidi mipira mitatu ambayo inadondosha nyuma mabeki wa Ufaransa, mabeki wa Hispania. Golikipa anatoka mita 18 anavuka mpaka mita 19 20, anavuka mpaka 23 kwenda kuondoa mipira ambayo kama isingekuwa kutoka kwake Mbappe alikuwa anaweza kuishika ile mipira kwa sababu ya spidi yake. Walikuwa wanafanikiwa na wamenusurika kupitia uwezo wake wa golikipa. Ndio nazungumzia hicho kitu. Sasa hicho kitu cha Unai Simon tunakiona kwa Djigui Diarra Young Africa. Yanga wanacheza na watu 11 uwanjani. So kama unahitaji kucompete na kuchukua ubingwa ambao umeupoteza kwa ligi kuu, lazima ucheze watu 11 uwanjani. Sisi wote ni mashahidi. Jibril Kasari akirudishiwa mpira, hali yake inakuwaje?
Inakuwa shughuli. Ni ukweli, inakuwa shughuli.
Mtetemo unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nasema kwa msimu wa 26 27 Simba Sports anapoenda kwenye michuano ya kimataifa na michuano mingine ambayo wanaenda kushiriki, wanahitaji kutafuta mlinda mlango.
kimataifa
Mbona wako wengi? Kavunje benki.
Unajua
unapata magolikipa wazuri.